Naitwa Medot Mashaka Medot, ni mkurugenzi wa taasisi ya vijana inayojulikana kwa jina la Sisi Tanzania Organization. Na leo tupo hapa kwenye kongamano la fursa ujenzi wa bomba la mafuta na ambao linaanzia Hoima Uganda mpaka Tanga Tanzania. Tumesukumwa kupelekea kufanya kongamano hili kwa sababu nyingi nyingi, lakini kubwa tulioangalia vijana, sababu sisi ni vijana na tukawaangalia vijana wenzetu. Tukaona kwamba Tanzania tunajua kuna miradi mingi ya kimaendeleo na ambayo inaendelea tofauti tofauti. Kuna hii tulioangalizia hapa ni mmoja, lakini kuna mradi wa reli unaendelea, reli ya kisasa, lakini kuna mradi wa uzalishaji wa umeme unaendelea na mingine. Nini nafasi ya kijana kwenye miradi hii? Kijana ana benefit vipi kwenye miradi hii? Na tunajua miradi hii ina maendeleo makubwa sana kwa taifa letu kwa ujumla, lakini kwenye progress ya ujengwaji wa miradi hii kijana ananufaika vipi? Je, kijana anazijua fursa ambazo zipo? Je, kijana hizo fursa anazozijua, hizo fursa anaweza akazifikia kwa namna gani? Kwa tumekuta kwamba katika miradi inayoendelea vijana wengi wanakuwa hawana information. Kwa tukaona kama taasisi ambayo inadili na vijana, sasa ni muda sahihi wa sisi kukutana pamoja na taasisi nyingine ambazo tumeshirikiana nazo kuona kwa namna gani tunawakutanisha hawa wataalamu kutoka kwenye hizi taasisi mbalimbali ambazo zinadili moja kwa moja na miradi mbalimbali inayojengwa, especially mradi huu wa usafirishaji wa mafuta kutoka Hoima mpaka Tanga, watuonyeshe kwamba kwa namna gani kijana anaweza akapata fursa kutokana na ujenzi huu. Na ninajua kwa kufanya hivi itaenda kuleta chachu kwa vijana wengi kuithamini miradi hii, kwa sababu wanaona sio tu kuna ile tunayoambiwa kwamba ina manufaa kwenye taifa, lakini pia ina manufaa kwa vijana. Na kitu chenye manufaa kwa vijana hauitakiwi kutumia nguvu kubwa sana kumwambia kijana kama kijana atanufaika moja kwa moja na iko kitu. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa lengo kubwa, na niwasihi vijana wenzangu wote Tanzania kuona kwamba hizi nafasi ambazo tunazipata, hii knowledge ambayo tunaipata hapa, kwanza inawafikia vijana wengine na ambao wameshindwa kuhudhuria.
Kwanza ni kuiomba serikali iweke fursa za kila hatua ya mradi huu, yani each stage ya hii project life cycle, fursa zake ziwekwe wazi, fursa zake zitambulike, lakini pia na vigezo ambavyo vinahitajika kwa kila fursa viwekwe wazi. Hii itasaidia kwa vijana pamoja na wadau wengine waweze kuzijua fursa mapema, lakini waweze kujiandaa kukidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Jambo la pili ambalo nimelishauri ni nimeshauri EWURA wafanye mapitio upya wa vigezo ambavyo wameviweka vya usajili kwenye kanzidata. Maana tumeambiwa ili uweze kunufaika na fursa za mradi huu kwa upande wa zabuni, kwa maana ya biashara, lazima ujisajili kwenye kanzidata. Lakini wengi tunafahamu kwa wafanya biashara wadogo wadogo, hasa wajasiriamali, hata vijana ambao wako mikoani, nikichukulia mfano wilaya ya Muleba kule Kagera, pengine sio rahisi wao kuingia kwenye kanzidata. Kwa hiyo lazima tuangalie namna gani ambavyo tofauti ya wao kujisajili, lakini hapo hapo vigezo ambavyo vimewekwa vya kujisajili. Ili ujisajili lazima uwe ni kampuni ambayo imesajiliwa, kwa maana ya kwamba una cheti cha usajili, lazima uwe una cheti cha TIN, yani ile tax identification number, lakini pia una kitu kinachoitwa tax clearance certificate. Hiyo moja kwa moja inaondoa wajasiriamali ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi, lakini pia inaondoa hizi NGOs kuweza kushiriki. Kwa hiyo lazima EWURA ije na mpango madhubuti wa kuboresha hivi vigezo vya kwenye kanzidata.